Dr. Shein ameyasema hayo baada ya kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya siku ya mazoezi kitaifa katika uwanja wa Amani mjini Zanzibar, yaliyoanzia uwanja wa Tumbaku hadi uwanja wa Amani mapema saa 12 za asubuhi. Viongozi mbalimbali walishiriki mazoezi hayo, akiwemo Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, viongozi wengine wa dini na serikali, pamoja na vikundi vya mazoezi kutoka Unguja, Pemba na Tanzania Bara.
Mara nyingi mtu anapopewa ushauri wowote ule, na hasa anapopewa ushauri na daktari kufanya mazoezi, basi tufahamu kwamba athari fulani zimeshaanza kujitokeza.
Katika hotuba yake, Dr. Shein amesema kuwa hivi sasa jamii imeacha utamaduni wa kutembea kwa miguu na kula vyakula vya asili.
Kadhalika majumbani mwetu tumeacha utamaduni wa kupika vyakula vya asili ambavyo vyakula hivyo mara nyingi huwa na virutubisho muhimu vya afya. Badala yake tumehamasika sana kupika mapochopocho.
Amesema kuwa serikali imedhamiria kujenga viwanja vya michezo katika kila wilaya ya Unguja na Pemba, ambapo tayari imeanza mchakato kwa viwanja vitatu kikiwemo kiwanja cha Kitogani, mkoa wa Kusini Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja na Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Dr. Shein amewaahidi wana mazoezi na wana michezo wote kwamba serikali italifanyia kazi ombi lao la kuwapatia mafunzo walimu wa vilabu vya mazoezi ili waendeshe michezo ya mazoezi kwa njia na mbinu za kitaaluma zaidi.
Ombi lenu nimelikubali, ni ombi zuri, na mimi nataka nikuahidini, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kinatoa mafunzo ya walimu wa michezo. Kwa tutawafunza walimu wengi kutokana na mahitaji yaliyopo.
Aidha, Dr. Shein ametaja jambo linalodhorotesha juhudi za kuimarisha michezo kuwa ni uchache wa wadhamini katika ngazi zote za michezo, ambapo kampuni nyingi zilizopo Zanzibar na wafanya biashara bado hawana mwamko wa kutosha kwa kutumia michezo kwa kujitangaza. Kwa upande wa Kombe la Mapinduzi, ambapo mara hii michuano maalumu ya vijana katika wilaya zote za Unguja na Pemba imeanzishwa na kusisitiza kuwa timu za Zanzibar lazima zifanye vizuri ili Kombe la Mapinduzi mara hii libaki hapa hapa Zanzibar. Dr. Shein ametoa shukurani kwa uongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo na uongozi wa Chama cha Mchezo wa Mazoezi ya Viungo ZABESA kwa maandalizi mazuri ya bonanza hilo na hatimaye kutoa vyeti maalum kwa wale wote waliofanikisha bonanza hilo. Naye Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Rashid Ali Juma, ameahidi kuwa wizara yake itaendelea kushirikiana na vikundi vya michezo na mazoezi.
Wapo wenye vikundi vyenye majina mbalimbali, lakini wapo wenye wasifu mbalimbali, na wote wanamudu kufanya mazoezi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuifanya siku ya tarehe mosi kila awali ya mwaka kuifanya ni siku maalum ya mazoezi. Wizara itaendelea kuwa nao pamoja, tutadumisha msimamo wao na tutashirikiana nao kwa hali na mali, tuhakikishe azma yako hii hadi huko mbele inaendelea mpaka inafikia tunapofikia.
Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar, Sharifa Khamis, amempongeza Dr. Shein kwa kuwathamini na kuwajali wanamichezo wa Zanzibar na kueleza jinsi wanavyofarajika na juhudi zake katika kuinua sekta ya michezo hapa nchini. Mapema katika risala yao, wafanya mazoezi ya viungo wameeleza kwamba
Maradufu hatari ya kupata gonjwa la moyo na kuzidisha maradufu hatari ya shinikizo kubwa la damu, na pia huongeza maradufu uwezekano wa kufa kwa shinikizo la damu na kiharusi.
Birukia Ramadhan naye hakuwa nyuma katika kutoa burudani ambayo ilitumbuiza hadhara iliyokuwepo kwa nyimbo yake maalum ya kumpongeza Dr. Shein ambaye ni muasisi wa bonanza hilo, ambapo pia wanamichezo hao nao walipata fursa ya kuonyesha mazoezi mepesi pamoja na vikundi vya sarakasi navyo vilionyesha umahiri wao. Kutoka katika bonanza la mazoezi ya viungo, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.